Kilosa station.
Kisha nani aliacha na kazi kikonja.
Located on the left side in the direction of our travel.
Alikuwa anafanya kivyake.
Kilosa.
Eh? Unasikia? Yale wanaogawaga waga kwanza wakodishi, wanaogawaga ni yale mengine ya kulima mazao mengine huku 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 kituoni huku.
Mabibi na mabwana, karibuni katika stesheni ya Kilosa. Tutakuwa hapa kwa muda wa dakika 2 kabla ya kuendelea na safari yetu kuelekea Dodoma.
Yale tulikuwa tunatoa kwa watu, lakini yani kwamba wao wa nani tu walete nani walimiwe basi, ila wasiingize nani.
Pia tunaoteremka stesheni ya Kilosa, asanteni kwa kuchagua kusafiri nasi na tunawatakia asubuhi njema. Ladies and gentlemen, welcome to Kilosa Station. We will be here for 2 minutes before continuing our journey to Dodoma.
Kilosa.
Passengers disembarking to Kilosa Station, thank you for choosing to travel with us and we wish you a good morning.
Unaweza ukapata hata eka 10. Wala asikudanganya, utatapeliwa. Kwa sababu ile shamba la TC kule. Haya. We jaribu kuwasiliana nao, lakini ninachojua mimi nishasoma sasa na nani ya boda. Wewe kama maskani atakuwepo sehemu labda ambako hajawahi kubadilisha namba.
Kilosa.
Haya.
Tangazo, Tanrail Service Hub unahitajika behewa namba 10. Tanrail Service Hub unahitajika behewa namba 10.
Hao ni wahudumu wa pamoja na wataalamu wa mitambo ya.
Stesheni Kilosa.
Mabibi na mabwana, safari yetu ina mahandaki manne na kila tunapopita ndani ya handaki kutakuwa na mabadiliko ya mgandamizo wa hewa. Ili kuepuka usumbufu masikioni, tafadhali fungua midomo yako au tafuna kitu chochote. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Ladies and gentlemen, our journey will pass through 4 tunnels, and each time we go through a tunnel, there will be a change in air pressure. To avoid discomfort in your ears, please open your mouth or chew something. Thank you for your cooperation.
Wanalima mpunga sana Kilosa eh? Shamba Laki tu.
Nchi yetu ni nzuri.
Umeona mandhari mazuri. Check da, bonde zuri hilo.
Hiyo ni ya reli hizi za kawaida. Hiyo njia treni ya kawaida
Ile treni ya kawaida ile. Bonde zuri sana.
sana.
Mabonde mazuri kwa kilimo da. Nchi za kitalii, sehemu za kitalii nzuri. Mabonde mazuri ya kilimo sana sana. Kilosa hiyo. Naandaa mashamba sasa hivi. Yeah. Kilosa 1. Yeah. Mabonde mazuri kwa kilimo sana.
Na migomba kibao.
Ndo pazuri hapa. Ah.
Yetu nzuri kwa kweli, mandhari yake ni mazuri sana. Lazima tujivunie, tuna uoto wa asili mzuri, bonde kubwa kama hili la kilimo. Watu wawekezaji waje maeneo haya wawekeze vizuri, wapate mazao, kilimo cha kisasa. Ukitaka kufaidi nchi hii, basi tembea na treni, maana kwenye mabasi kule huwezi kuona vitu kama hivi, lakini kupita na treni hii ya kati hapa mandhari mazuri, bonde zuri kama hili la kilimo, ni maji masaa yote mwaka mzima. Umaskini utoke wapi tena? Umaskini utoke wapi? Vijana wanakuwa maskini kwa kutokuwa na maarifa ya kufanya kazi, wanakimbilia mjini, wanaacha maeneo makubwa kama haya. Hapa kutaka kulima mboga mboga, nyanya, miwa, vitu, unajipatia hela za kutosha. Hii ni wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, bonde kubwa la asili, kilimo hii. Mtu ameshawekeza vilimo hivi, bonde kubwa sana, bonde la Kidete Morogoro,
Dear passengers, our next stop is Kidete Station.
Mambo vipi?
Please ensure you have all your belongings with you before disembarking the
Halo?
Kidete Morogoro.
train. The doors for disembarkation are located on the right side in the direction of our travel.
Halo? Leo niambie. Ah, napambana sijui.
Mabibi na mabwana, karibuni katika stesheni ya Kidete.
Wapi?
Tutakuwa hapa kwa muda wa dakika 2 kabla ya kuendelea na safari yetu kuelekea Dodoma.
Bana, mimi mwenyewe sielewi na mambo magumu. Sijapata bado ila utaratibu unaweza kuwa
Mawe miamba imepasuliwa hii, patikana barabara. Ya, sasa ni mkoa wa Dodoma, huu ni vijiji vya Dodoma hivyo. Utaona mandhari yalivyo, hali ya hewa, ukame.
Hiyo ni wilaya ya Mpwapwa vijijini, vijiji mbalimbali vikionekana, mandhari yake ndo haya. Mibuyu. Maeneo haya kuna mibuyu mingi sana, yote mnayoona hii ni buyu, mibuyu hiyo. Ukiona mibuyu basi ujua hapa Dodoma tayari. Dodoma maeneo ya Gogoni.